Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yop.
Mwijaku amekuja kitofauti kwenye Valentine hii.
Hatari sana.
Yaani katika kapo ambazo zitakuwa zipewe kapo bora, Mwijaku anaweza kachukua.
Kijana aliyetengeneza bango dada yetu Zamaradi. Yule kajitungu.
Amepewa naye mwaliko hivi wa Wasafi pale.
Kitu kama Vanessa atakuwepo kwa sababu ni watu ambao ni wakubwa sana. Na yule kajitungua sana ujue. Mwijaku anajitahidi sana lakini yule ameenda beyond. Kwa sababu anakuambia lile bango amelipia pesa muda wa mwezi mzima. Mume wake akae pale. Mwezi mzima. Au kwa sababu anakuambia ujue nakupenda.
Anasema nataka dunia.
Na anasema kwamba ile njia ni baba huwa anapita kila siku mume wangu. Kwa nimefanya hivyo ili awe anajiona kiasi gani ninavyompenda mpaka nimemtangaza mbele za watu. Just imagine dunia nzima itasimama. Hao ndio unaona kweli yes. Watu kwambia mpaka sisi tumeshindwa la kufanya baada ya kuona mtu ameposti bango. Sisi utamposti Instagram ya nini? Ashapostiwa sana. Tafuta namna ya kumtengenezea mpenzi wako, umkuze zaidi kwamba unampenda. Sababu kama ni Instagram, wewe unasema kwamba da, nilikuwa nataka niandike ujumbe mrefu kwa mpenzi wangu, lakini nimeamua kupiga chini baada ya kuona mwenzangu amefanya kitu kikubwa sana. Acha tu nijiandae kumpa show kali kama siku ya kwanza tumekutana ili mpaka nikachoka, basi ajiandae kupewa tu show hiyo. Lakini kwa manake kwamba kama siku ya kwanza tumekutana, kwa sababu sina cha kumwambia tena.
Shokari.
Sina cha kufanya.
Jamani, hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo Mwijaku akaweza kuposti akiwa na peti mke wake.
Anafanya ma surprise.
Vipi mwanangu hapo?
Fresh. Mwamba anajitahidi sana afu
Wewe mke wako ulishamfanyia hicho cha Mwijaku?
amna sijawahi. Mwijaku afu vitu vyenyewe alivyomwandalia mpenzi wake, vitu vidogo sana, chocolate.
Simple sana, lakini ni kitu kikubwa sana.
Chocolate. Vipipi vile vya 200 vile, si pipi zile pipi za pipi ni kijiti zile. Na si ndio nataka big bob.
Big boy.
Watoto wa kike mimi sijui hayo mambo. Yaani anafanya vitu hivyo, yani vitu vya kawaida sana, yani vitu ambavyo unaona yani easy tu, yani easy, lakini mshikaji ndio kamtengeneza mwanamke anakuwa happy. I feel good. Mambo ya chocolate manini, vitu vidogo vidogo sana. Usitumie nguvu nyingi sana kama unasukuma gogo. Hii kijana afu yuko very romantic Mwijaku. Kapewa pongezi sana watu wengi sana. Yuko vizuri sana. Ni shikaji fulani hivi.
Big boy. Ila sasa sema tu kwenye nilipoenda kumchukua maelezo Shilole ilikuwa na kademu kingine.
Yaani hapa Kawaida si dini ruhusu. Dini ruhusu
Na Shilole akasema ukinipost na mimi nasambaza kwa mke wako.
mimi nasambaza. Haya.
Sasa bwana Mwijaku bwana baada ya kupost hiyo video akaja akasemaje, fact Valentine Day kwamba Valentine Day Mwenyezi Mungu mbariki kila aliye single anaye kusubiri wewe umpe life partner wake. Mbariki apate mtu sahihi ambaye watadumu pamoja katika ujana wao hata uzeeni. Ndoa ni baraka. Ndoa inafungua milango ya bahati na mafanikio. Ikawa hivyo kwa kila mtu mwenye dhati kabisa ya hitaji hilo. Amen. Kamtagi pale Elshazim, hashtag DC, hashtag hatukufundishi, hashtag see you at the top.
Shazi. Okay.
Ila nikwambie kitu. Huyu dada kama ile hapa jamaa alivyoandika. Yaani nilichokuwa nataka kukiongea ndio ile jamaa limeandika hapa, linaitwa linasemaje? Huyo dada mbinguni atapewa Fanta Passion baridi. Amevumilia sana. Amelivumilia sana generator lake. Yaani kwamba huyu mdada unajua mvumilivu sana.
Ya kawaida ndo sifa.
Hasa katika kile kipindi kigumu ambacho walipitia Mwijaku na Menina.
Mwijaku. Na unatakiwa uwe hivyo. Unajua, just imagine mwanamke anakupambania kwenye hali ngumu.
Alafu Menina aliambiwa na Mwijaku, nimeshaachana naye yule.
Mwanamke sipo naye. Ashagachana. Anaenda kujisi. Unakuta unakumpondea juu. Inawezekana mwanamke hivyo mimi. Inawezekana mwanamke hivyo. Lakini bado mwanamke yupo na wewe. Kwa maana yake kuna vitu vya ziada ambavyo Mwijaku vya ndani ambavyo akimpa mwanamke anasema hiki kitu siwezi kukipata sehemu yoyote. Piga wagalagaza. Kwa hiyo ndio maana Mwijaku na mwanamke bado anamheshimu. Ndio maana kipindi kile Mwijaku akapata ajali kule Morogoro. Aliporudi akawa mwanamke anamhudumia, anamnywesha mpaka chai, anamshika. Watu wasema Mwijaku kija kumacho mwanamke, ugongwe na trekta ndio yaani usibakie kina Juma Lokole hao. Yaani ugongwe na trekta likusagesage, tuzike tu.
Afu ile nyama iliwe na mbwa, yule mbwa wasema yule mbwa aende akaanguke baharini, akianguka baharini samaki wa mle, yule samaki watu wako na maelezo marefu.
Mrefu sana kwamba mzunguko mkoa ni mrefu sana. Kwa hiyo Mwijaku alipata mwanamke of course, na ni watu wengi pia wanatamani ni watu wengi ambao wanatamani pia kupata wanawake wa hivyo mwanamke, lakini sometimes ni maisha ambayo tunaweza kuwa lakini ndani unajua za ndani zaidi za ndani wao unakuta sometimes kuna ugomvi unatokea, kuna quarrels zinatokea za ndani.
Alibahatisha. Hapo sasa unaongea za ndani.
Lakini zile za nje unaona watu ambao wanafurahi sana mahusiano yao, wanafurahi, wanaenjoy maisha. Ni baraa, ni baraa.
Da, haya bwana, wewe sasa kwamba wewe Mwijaku mpumbavu. Nini kwamba wewe mpumbavu, wewe Mwijaku mpumbavu nini? Yaani unamfunga kitambaa kisa lollipop. Mimi ningekataa, ningekukata bao wewe. Kwa sasa kwamba kuna watu hapo hapo Kigoma wanaona aibu kusema Mwijaku ndugu yetu.
Kwa vitu alivyovifanya. Vitu vya ajabu sana. Na watu na wao.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.